Huyu nesi anaitwa Sinta. Hapa yupo anapima unga kwa mgonjwa, anatafuta uji mweupe kuingia mwilini mwake. Wajanja hapa mmeshafahamu. Hata hivyo akawa anazidi kujikanda tu kwa mgonjwa. Baada ya muda mikando ilikuwa ni mikubwa sana, mpaka huyu mgonjwa akaanza kupoteza nguvu na kuzima pale pale. Sinta akatahamaki. Baada ya mgonjwa kutoa uji, yeye katoa roho, akaamua kutoka hapa na kuvaa nguo zake na kusepa. Sasa swali linakuja, kwa nini huyu nesi kafanya hivi? Ndio tunaanza mwanzoni kabisa mwa movie. Tunamwona yule nesi anaitwa Sinta amefika kwenye chumba cha mgonjwa kwa ajili ya kumpatia huduma ya kitabibu. Cha kushangaza, kumbe anaanza kufanya mambo yake ya kujikanda. Huku mapokezi kuna nesi mkuu wa hichi kituo cha afya anayefahamika kama Luis. Alipofika kwa hawa manesi akawa anamuulizia Sinta. Huyu nesi akadai katoka nje. Huyu nesi mwingine akasema ameenda tu dukani mara moja. Nesi mkuu Luis akaamua kwenda kwenye hodi za wagonjwa, lakini alivyotoka hawa manesi wakawa wanawaza ni kama wanafahamu kinachoendelea juu ya Sinta. Cha ajabu, huku chumba cha wagonjwa Sinta yupo anavaa nguo baada ya kumaliza kazi. Mchizi na yeye anamshukuru sana kwa kupewa joto. Sinta akamuuliza, natumaini umefurahi eti? Ndiyo, nimefurahi. Sinta akawa anampetipeti tu. Huku nje wale manesi waliosema Sinta kaenda dukani wakawa wanawaza, vipi kama akikutwa na nesi mkuu ambaye ni Luis katika kile chumba cha mgonjwa? Hata hivyo, huyu nesi wa kulia anaitwa Peace na huyu wa kushoto anaitwa Recho. Hawa wote wanafahamu ujinga wanaofanya juu ya wagonjwa. Maajabu yakawa humu ndani. Sinta anakimbia kujificha baada ya kumuona nesi mkuu. Luis naye alivyopita, Sinta akawa anatoka na kuondoka. Luis alivyofika huku kwa mgonjwa, akawa anamueleza kuwa siku zake zimeisha, maana jamaa kwa sasa anaonekana yupo vizuri kiafya, kwa hiyo anahitajika kuondoka. Jamaa akagoma, akawa anasema najisikia bado sijakaa sawa nesi, hivyo nipatieni muda mwingine tafadhali. Luis akajua labda jamaa anaumwa kweli, akasema ataongea na daktari ili waweze kupitia vipimo vingine. Huyu mchizi anaonekana kanogewa na joto la Sinta. Shida ikawa huku nje sasa. Sinta pamoja na shoga zake wakawa wanapeana ubuyu, na Sinta akawa anawaelezea kwa jinsi alivyomkwepa nesi Luis. Hawa wote inaonekana ndio michezo yao hii. Baadaye kuna huyu nesi mwingine anaitwa Rose, na yeye alikuja kuwasili kwenye hichi kituo cha kazi. Hata hivyo, baada ya muda kuna huyu mzee na yeye alikuja kupima afya yake. Sinta kama kawaida anamkaribisha huku anamuonesha kifua chake. Lakini yule nesi mgeni Rose akawa yupo serious sana, anataka huyu mteja ajitambulishe ili aweze kuchukua taarifa zake. Baada ya yule mzee kuondoka, hawa manesi waliobaki wakaanza kumchamba Rose, eti anajionyesha yupo serious sana, hataki kushirikiana nao na mambo yao. Rose akamwambia kuwa fanyeni mnachofanya, lakini mimi siwezi kujiunga na ujinga wenu. Kisha akasepa. Lakini baadaye kumbe Sinta alifika kwa huyu mzee na kuanza kumbaka. Ndio tunaonyesha tukio la kwanza kabisa. Na baada ya kugundua huyu mzee kafariki, akawa anakimbia kutoka humo chumbani. Na kitendo kile cha yule mzee kufariki kilifanya kuwa gumzo sana kwa huyu nesi mkuu. Akawa anawafokea hawa wengine, kwa nini huyu mzee amefariki kwa mshtuko wa moyo wakati alikuja ni mzima? Akawaambia, aise, jitahidini siku nyingine muwe makini sana kabla ya kuwaruhusu wagonjwa kulala, muwe mnawapima vipimo vyote. Baada ya kupewa maelekezo hayo, wakawa wanaondoka. Hata hivyo, kesho napo Rose alikuwa anamhudumia mgonjwa kwa nidhamu na huruma nzuri tu. Huyu Rose yeye huwa anaga makuu, ni mtu ambaye ana tabia njema na hanaga tabia kama za kina Sinta. Kimbembe kikaja baada ya Rose kuondoka humo wodini. Rachel akafika eneo hili na kuanza kula chakula cha mgonjwa, akapiga biskuti na juisi. Yeye mgonjwa kauchapa tu usingizi mzito, haelewi kinachoendelea. Alivyomaliza kufanya dhambi zake, akawa anatoka humo ndani. Kwa bahati mbaya akakutana na Peace. Peace akamuuliza, unatafuta nini? Ah, kwani lazima ujue? Peace akamwambia sawa, lakini najua unakula chakula, je, umemaliza? Rachel akasema hajamaliza na akamwambia ni chakula cha mgonjwa mmoja tu. Huwezi amini, Peace naye alifika humo wodini na kuanza kunywa soda na kula biskuti za mgonjwa na kutoka haraka sana. Baada ya muda huku mapokezi, akaja mama wa yule binti. Rose akawa anampokea na kumwandikisha. Alivyoondoka, Rose akamuuliza Sinta, kwa nini hakumsalimia mgeni na kumpokea? Rose, hebu achana na mimi na ufanye mambo yako. Hawa wawili hawajawahi kuelewana ise. Huko dini, huyu mama akawa anamwamsha mwanae na alijikuta na furaha sana baada ya kuhisi mtoto wake amekula zile biskuti na soda alizomletea. Ila binti akadai hajanywa wala kula chochote. Huyu mama akatoka humu na hasira na kuja kulalamika kwa nesi mkuu kuwa mwanae analalamika hajala, lakini biskuti na soda alizomletea zimeliwa. Je, nani kafanya hivyo? Baadaye wakaitwa wote na nesi akamuuliza yule binti mgonjwa, kabla hajapitiwa na usingizi na kulala, nani alikuwa ni mtu wa mwisho kumhudumia? Mtoto akamtaja Rose. Rose hakubali bwana. Ndiyo mama, ni mimi nilikuwa namhudumia. Huyu mama aliamka na kumpa kibao. Nesi mkuu Luis akawa anawazuia wasigombane, maana kwa hali ya kawaida ilionekana tu Rose ndo ametumia hivyo vitu na kuvila, maana Yesu ndo alikuwa ni mtu wa mwisho humu ndani. Mtiti ulizidi kuwa mkubwa sana. Baadaye Luis akawa anamfokea Rose. Rose akazidi kujitetea, lakini mkuu, mimi sijafanya hivyo, japo ni kweli ndio nilimhudumia. Nesi yeye hakutaka hata kumsikiliza, akampa onyo siku nyingine asirudie. Haya bwana, siku zilivyozidi kwenda, Ndugu zetu wakawa wanazidi kuendeleza michezo yao ya mikando kwa wagonjwa, na kama mwanaume hawamuelewi basi wanamuomba pesa. Wanafanya kama wanajiuza tu hapo hospitalini. Sasa kabla ya Recho hajaendelea, kwa bahati mbaya Pisi akatokea. Akaanza kumlaumu Recho eti anafanya nini kwa mpenzi wake. Mgonjwa akaanza kujitamba sasa. Ah, msiogope bwana, mimi naweza kuwakanda wote. Recho na Pisi hata waelewi, wakawa wanazidi kugombana tu na kutoana nje. Huku mgonjwa analalamika na yeye, msifanye hivyo bwana, mbona mimi naweza kuamudu tu. Du, mgonjwa wa ajabu sana. Huku nje Pisi na Rose wapo wanafukizana, maana wanamtaka yule mwanaume. Kwa bahati mbaya Rose akatokea na akawa ameshawasikia kwa jinsi walioyaropoka, na wenyewe sio wazembe, wakaanza kumzingua Rose na kuondoka. Lakini Rose baadaye alikuwa anawaza sana, hii inakaaje? Inakuwaje badala ya mgonjwa kupumzika, kumbe wao wana biashara zao binafsi. Hata hivyo baada ya muda akaja mke wa yule mgonjwa, kavimba kishenzi. Alivyokutana na Nurse Louis akawa analalamika mbele yake kuwa mume wake amekaa sana hapo hospitalini wakati ameshapona. Akaamua kumfuata huko huko ndani. Alipofika humu ndani, wakati anamchukua mume wake, jamaa akabaki analalamika eti kuwa bado hajapona. Hebu vaa viatu, hujapona nini? Lakini tumbo bado linanisumbua mke wangu. Mke anaelewa sasa, akawa anamvuta hivyo hivyo. Huku mapokezi wakina Recho na kundi lake wakabaki midomo wazi baada ya kuona mtu aliyokuwa anapata cha bure na posho juu za pesa anaondoka. Lakini hawakukoma, wakawa wanaendelea mikando kwa wagonjwa wengine. Aisee, sijui vibubu wa vijaa hivyo. Anyway, tuache. Hata hivyo siku ya leo kuna mdada alimleta mpenzi wake kuja kutibiwa. Rose akawa anampokea kwa nidhamu kali huku akitaka kujua shida ni nini. Mara mama Nisipito naye akatokeza na kuonesha kumtamani pale pale yule mgonjwa. Huyu mke akashtuka, akawa anamvuta mpenzi wake ili waondoke, maana aliona alama mbaya sana hapa kwa Sinta. Walivyotoka, Rose akamfokia sana Sinta. Sinta na yeye sio mzembe, akamtukana Rose. Hebu nawe fanya mambo yako. Shida yako na wewe kila mwanaume unatamani kuwa naye. Rose hakupendezwa kabisa na tabia za Sinta. Haya bana, baadaye nesi mkuu ambaye ni Luis alikuja kuwapa taarifa kina Sinta kuhusu ujio wa daktari mpya kwenye kituo chao, na akataka wamheshimu na kumpatia ushirikiano. Ila akili zao si unazijua, wakaanza kuwa wanamtafakari huyo dokta, kakaje kaaje. Mpaka baadaye tena Recho na Pisi wakawa wanamfikiria, yani wanamuwaza huyo daktari atakuwa na muonekano gani. Basi bwana, kesho nayo ikafika mapema tu, Nesi Luis akaja kumtambulisha huyo daktari na akawatajia mpaka jina lake kuwa anaitwa Dr. Kelvin. Kisha akaruhusiwa kujitambulisha zaidi. Kama alivyosema nesi, naitwa Kelvin. Rose akawa anamsikiliza kwa makini sana, na tutakuwa tunafanya kazi wote kama timu moja. Bibi wa tamaa akaanza kujirembesha na yeye. Baada ya Kelvin kumaliza kujitambulisha, akadai watajuana tu taratibu, akawa anaondoka. Cha ajabu Sinta akashikwa na upepo wa kisulisuli, akataka kudondosha mpaka ulojo. Baada ya muda, Recho na Pisi wakaanza kumgombania Dr. Kelvin. Kila mtu anasema ni wa kwake. Yaani hawa ni wa ajabu. Hapo hata hawajatongozwa. Upande huu unapo kwa Sinta, na yeye anazidi kujijenga zaidi, anaweka mbinu za kivita juu ya Dr. Kelvin. Lakini wakati shughuli zinaendelea, Rose alifika kwa Dr. Kelvin na kumpatia baadhi ya dokumenti zenye taarifa za wagonjwa. Dr. Kelvin akawa anamuuliza, ni nani ambaye yupo zamu leo? Rose akadai aliyopo zamu leo ni Nesi Sinta. Basi Dr. Kelvin akamwagiza Rose akamuite Sinta ili aweze kumletea faili la wagonjwa. Rose alipofika huko akampatia taarifa Sinta kuwa anahitajika. Sinta akafurahi na kushtuka, kisha akakimbia ndani kwa ajili ya kuchukua hilo faili. Akafika hapa mlangoni kwa dokta na kuanza kujiweka sawa. Akawa anafungua kifua chake ili Dr. Kelvin amtamani. Humu ndani mchizi yupo makini sana na kazi. Anashangaa Sinta anafika haraka haraka na kisha kumkumbatia. Kelvin naye akamchomolea, akamwambia asimame pale mbele. Sinta aibu anaona yeye tu. Dokta alipopokea lile faili akamwambia aondoke tu. Cha ajabu kunje Peace naye anakosa amani, anakuwa anamfeel Dr. Kelvin. Kwa hali na mali akawa anawaza atumie mbinu gani ili ampate. Kesho napo palipokucha, Recho na yeye kabuni njia yake nyingine. Kafika ofisini kwa Dr. Kelvin bila kuambiwa, akaanza kuisafisha. Kelvin alipofika na kumsalimia, akamuuliza kwa nini anasafisha ofisi, kwani mtu wa usafi hayupo? Hapana, leo hajafika na mimi sikuwa tayari kuona dokta wangu anakaa kwenye ofisi chafu. Dr. Kelvin akamwambia sawa, ukimaliza utaniambia, mimi nipo nje. Recho hii hali ilimpiga za uso, maana alihisi ndio atapendwa. Mchana na wenyewe kawasili kama kawaida tu. Leo Sinta akaamua kwenda kutesti bahati yake kwa mara nyingine kwa Dr. Kelvin. Akawa anajiseti vizuri na kuacha kifua wazi ili ziwa zake zionekane. Alipoingia humu ndani, huwezi amini, akamteka Dr. Kelvin. Jamaa akawa hana ujanja. Sasa kumbe ile ilikuwa ni ndoto bwana. Sinta anajiotea zake tu mpaka anaguna. Rose akaja na kumshtua. Sinta anaamka anakuta kile alichokuwa anakiwaza kilikuwa ni ndoto. Akaanza kumlaumu Rose, kwa nini kamwamsha?
Basi baadaye akawa anajaribu zali lake, anataka kwenda kumtesti Dr. Kelvin kama alivyoota. Akafika vile vile kwenye kona yake na kufungua kifua chake cha maziwa. Baada ya hapo akazama zake ndani, akaja moja kwa moja kwa dokta kama alivyoota, ila dokta akamkataa. Akawa anamuuliza ana shida gani. Sinta akasema amechanganyikiwa. Kweli wewe umechanganyikiwa, hebu toka hapa. Dr. Kelvin akamfukuza. Lakini baadaye Dr. Kelvin akawa anawaza, kwa nini hawa manesi wote akili zao zinakuwa za kipumbavu kasoro Rosie tu? Maana tangia kafika hapa Rosie hajawahi hata kumuoneshia ujinga wowote. Akahisi kuna jambo hapa inabidi alifanye. Basi akazidi kuzidisha mazoea na Rosie. Hawa wakawa wanapita ila wanaumia, maana wenyewe wanamtaka Kelvin, ila wanamuona Kelvin yupo na Rosie. Cha kusikitisha, siku ya leo akaja mgonjwa wa kiume bwana. Hajakaa kwa kutulia, njemba mbili Peace na Rachel akafika. Kisha wakaanza kumpetipeti. Lengo lao tu huyu mgonjwa aje kwenye mfumo wao. Mchizi na yeye alivyokuwa hajielewi akatanguliza tamaa mbele na kujaa kwenye mfumo bwana. Rachel na Peace wakaamua kumfikisha kwenye chumba chao cha siri haraka haraka ili waweze kumpatia mikando mikubwa tu. Muda kidogo, wakati Peace na Rachel wamekaa hapa mapokezi, Sinta akafika na wakuta wameshapunguza mzigo, wamejaa furaha tu. Sinta akawa anawauliza kuna nini? Marafiki zake wakamwambia wametoka kumwagiwa uji wa unga wa ngano. Sinta akawa anataka na yeye aupate huo uji. Akauliza yupo wapi huyo mgonjwa? Baada ya kuelekezwa akafika kwa jamaa. Sasa mchizi akashangaa, mbona kuna kikombe kipi afu kinajileta chenyewe, huku kinaanza kujibebisha na kumpandia juu. Jamaa akaona acha apeleke tu uji. Baada ya muda Dr. Kelvin na yeye akawa na ripoti hapa kazini. Lakini wakina Sinta siku ya leo wanaonekana wamejawa na furaha sana. Dr. Kelvin akawa anawauliza, vipi, kuna mgonjwa alikuja wameshampatia huduma? Wakashadadia kwa mbwembwe kuwa wamempatia huduma safi. Mimi nizidi kuwapongeza kwa sababu yule mgonjwa aliamua kubadilisha sehemu ya kuchukulia dawa zake za VVU, na kama mmemhudumia vizuri basi ongeleni. Wakina Sinta wakashangaa, wakauliza VVU? Dokta akasema ndio, huyo mgonjwa ni mwathirika wa muda mrefu, kwani kuna shida yoyote? Watu wakaanza kutahamaki sasa, wakaanza hadi kulia, wakaanza kukiri kwa walioyafanya juu ya huyo mgonjwa. Baada ya muda, nesi mkuu ambaye ni Luisi, kwa kuwa alifikishiwa taarifa hichi kitu hakupendezwa nacho kabisa, akaamua kuwafukuza kazi mazima, maana alikuwa ameshaonyesha tabia mbaya ya kutembea na wagonjwa na isitoshe wameshaathirika kwa sasa. Na huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie. Hakikisha unajiunga na channel yetu ya WhatsApp na link iko hapo chini kwenye comment section. Na mimi unanisikia hapa ni GeoBoy kutoka hapa REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kutani on notification bell ili tuweze kukutana kwenye movie nyingine pia. Bye.